E bwana Dingano we, umeona mavazi hayo?
Sasa wewe unavaa mavazi kama amevaa Dingano hapa, au sio bana? Unasema mimi ni Mnyamwezi, mimi ndo Mnyamwezi. Wewe sio Mnyamwezi babu, sawa bana? Wewe utabaki kuwa Bongo Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam, Wanyamwezi waachie wenyewe.
Huo ni uongo.
Burna Boy, Wizkid, Davido, ukiwaona kwenye show, nguo aliovaa ile wamlipwa zaidi ya dola 200,000 ndugu yangu. You know what I'm saying, my friend? Dola 100,000, dola 200,000 kashalipwa.
Hapana, we kaka, punguza tu uongo.
Zile nguo wanavaa kwa sababu ya kubrandi biashara, unalipwa.
Huo ni uongo.
Chukua hichi. Umeshamwona Burna Boy amevaa kitu kinaitwa Gucci au Nike? Hela. Kama hajavaa Nike, Gucci au nembo yote, anavaa kitu plain. Umenyelewa sijui?
Yaani ni muongo mpaka ujue hata unachokizungumza.
Fuatilia mavazi yao, fuatilia maisha yao. Davido yuko hivyo hivyo, Wizkid yuko hivyo hivyo. Huwezi kumvalisha Wizkid Nike hapa. Free tu eti ameenda Mlimani City kavaa Nike, ye chizi.
Huo ni uongo.
Nyamfuatilie detail, nyamfuatilie detail. Afidikiwe si mlimuita chizi. Amevaa makota kuchanika chanika nyimbo na nyimbo yake ya nini ile? Amemshirikisha Bella. Mbona Mnyamwezi alivyokuwa mle? Yuko Ujerumani pale. Amevaa yale mavazi mkamwona mwendawazimu. Leo mnamwona Drake huyo, Drake huyo amevaa nyinyi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, leo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao mwamba huyo, kama mnavyomuona akiwa amependeza kweli kweli, kwenye mavazi ya Kinyamwezi kweli kweli. Diamond yupo kwenye koti moja kali kweli kweli. Na wengi wanamuita Drake wa Bongo bwana, kwamba ni Drake wa Bongo, mwanamuziki ambaye sasa hivi anakuja kweli kweli kwa mafashion, mavazi makali nini. Na nimeona pale kuna jamaa moja amecomment asema kwamba da, huyu ndo Drake mwenyewe wa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Nikisema Drake nadhani wengi mnamfahamu, ni mwanamuziki ambaye aliimba ngoma inaitwa God's Plan. Ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli. Nikaona nije hapa nizungumze na MENEJA Dingano kwanza. Bwana Dingano we, umeona mavazi hayo?
Drake na Diamond ni mafuta na maji, vitu viwili tofauti kabisa. Kwani kwa hiyo ndo fashion ile? Ah, kama fashion ndugu yangu imeshafikia hatua ile, Mungu atusamehe sana. Ile yote kutaka kukiki tu zile kazi za kina Burna Boy, umeelewa sijui? Burna Boy anaweza kwenye stage akavaa tu mgauni huo sijui mdela sijui nini. Ndio anatangaza biashara kashalipwa. Zaidi ya dola 200,000. Burna Boy anavaa nguo pale kwenye show. Burna Boy, Wizkid, Davido. Ukiwaona kwenye show, nguo aliyovaa ile wamlipwa zaidi ya dola 200,000 ndugu yangu. You know what I'm saying, my friend? Dola 100,000, dola 200,000. Kashalipwa.
Sio kuvaa, sio kuvaa.
Mwambino amevaa pale, amelipwa na nani? Amemlipa nani pale? Yule ameenda dukani pale pale, ameona hizi nguo zinanipendeza, kanunua kavaa. Zile nguo wanavaa kwa sababu ya kubrandi biashara. Unalipwa. Umeelewa? Chukua hichi. Umeshamwona Burna Boy amevaa kitu kinaitwa Gucci au Nike? Hela. Kama hajavaa Nike, Gucci au nembo yote, anavaa kitu plain. Umenyelewa sijui? Fuatilia mavazi yao, fuatilia maisha yao. Davido yuko hivyo hivyo, Wizkid yuko hivyo hivyo. Huwezi kumvalisha Wizkid Nike hapa. Free tu eti ameenda Mlimani City kavaa Nike, ye chizi. Dola 100,000, dola 200,000. Nike wenyewe wanamtambua Wizkid kavaa Nike Nigeria. Anapiga show Marekani Wizkid, ile brand inapigwa ile kamera ile. Sawa bana. Wazungu wanaona yes, dola 200,000 tuliotoa dola 100,000 imeenda halali. Ana promote biashara. Umenisoma? Burna Boy usimwona anavaa sijui madera sijui mabugu makubwa makubwa makubwa. Oya, analipwa hela.
Sawa, mimi huko kwenye mavazi
hivyo hivyo. Sasa wewe unavaa mavazi kama amevaa Dingano hapa, au sio bana? Unasema mimi ni Mnyamwezi, mimi ndo Mnyamwezi. Wewe sio Mnyamwezi babu, sawa bana? Wewe utabaki kuwa Bongo Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam, Wanyamwezi waachie wenyewe. Umesoma sijui yale mavazi pale atakiwa alipwe, hajalipwa. Yeye mwacha hangaika na mavazi huko, akirudi hapo mavazi kashavaa sana, magari hanayo, utajiri hanao, tunataka kazi. Haya mavazi yake anayovaa FDQ kashavaa sana makota michanika chanika, una sio kana kumbukumbu. Nyamfuatilie detail. Mnamwona sasa hivi Drake FDQ si mlimuita chizi. Amevaa makota kuchanika chanika nyimbo na nyimbo yake ya nini ile? Amemshirikisha Bella. Mbona Mnyamwezi alivyokuwa mle? Yuko Ujerumani pale. Amevaa yale mavazi mkamwona mwendawazimu. Leo mnamwona Drake huyo, Drake huyo amevaa nyinyi. Yale mavazi amevaa Fid Q mwana hip hop. Koti kama hili limechanika chanika. Watu wakajiuliza jamani, mbona amekuwa mchafu? Kumbe wenzetu ndio fashion zao kule Ujerumani.
Alikomchukua mtoto wake mzuri Fid Q.
Kipindi hicho Fid Q ameenda
Na mzungu ule mzungu si akampeleka kwa ndo akampeleka kuna mambo ya modo modo hayo. Ndo akajikuta mambo amechukua mavazi ajipigilie, akasema hii ni kampuni yangu, haya ni makoti yangu ambayo nitaleta Tanzania, amekumtukana nyinyi.
Fid Q kaweuka.
Na leo Drake. Drake wa Bongo eh? Sawa.
Drake mwenyewe.
Drake ana chopa tatu. Ana ndege tatu za kutembelea, moja ya familia, moja ya kazi, moja ya watoto wake nini kuendea shule.
Drake huyo.
Rick Ross juzi hapa naye kanunua chuma chake. Anakuambia mwezi wa 10, sawa bana, anatua anazunguka dunia mzima, yeye na familia yake tu. Hata guest. Hoteli anasimama juu kama hivi. Hapa si golfani hapa. Ndege yake inapaki hapa juu. Pap, analala hapa, anaamka hapa, anahoga hapa, anafanya kila kitu hapa. Analipa kodi parking tu. Shoka mpe chumba, hivyo ndo vidume hivyo. Angalia DJ Khaled. Anachopa kutoka hapa hadi kuenea, ametangaza tu wake. Yeye na familia yake tu.
DJ Khaled.
Na Rick Ross, yeye na familia yake tu. Baba, hiyo ndege ndani ina kila kitu. Sijawahi kuona kwenye ulimwengu huu.
Diamond alituahidi ndege lakini kwa bahati mbaya alitapeliwa bilioni 4. Ndege haikuja Bongo. Sasa hivi mwamba anapiga mavazi ya Kinyamwezi. Sasa hizi mwamba anapiga mavazi ya Kinyamwezi.
Sawa, kuna ndege ya bilioni 4. Kuna ndege au mwewe wa bilioni 4.
Alitapeliwa mshikaji.
We! Bilioni 4 watapeliwa, serikali yako iko wapi wewe? Kwa sababu B4 akitoa na nusu, sawa bana, serikali ya mama Kizimkazi najua Mwambino anafanya kitu gani. Sisi tunasoma. Kijana wetu amejitanua anataka kuleta kopo. Sawa.
Amejitanua sasa hivi kwenye makoti makubwa.
Makoti haya. Na hapo sawa. Kule ameshindwa. Wewe unatapeliwa bilioni 4 na pointi 5, serikali ingeingilia kati.
Diamond anajiweka Kinyamwezi ili afanane na wasanii kutoka Marekani.
Diamond?
Sasa hivi Diamond ni mwanamuziki ambaye anajiweka Kinyamwezi, anavaa Kinyamwezi, mavazi makali, makoti kama hivi. Lengo kubwa ni kujifananisha na wasanii wa Marekani, wakina Drake na kina Chris Brown kama hivi. Yaani ni unyamwezi ulioshiba.
Msanii unajilinganisha na wasanii wenzako kwenye kazi, sio nguo. Imeisha. Nadhani umeshanielewa. Kazi ndio kila kitu. Yaani kazi, hata mimi hapa wewe ukipiga kazi mzuri na mafanikio, najifundisha kupitia wewe. Sio skonka yako ulovaa wala jinsi yako ulovaa wala cheni ulizovaa. Asinifundishe kitu chochote mimi. Mafanikio yako ndio yatanipa mimi hasira naweza kutafuta maisha yangu, wala sio nguo.
Sio mavazi.
Kwa hiyo maswali kwa uliza watu wa Kariakoo imeisha. Hapa tunazungumzia muziki. Kama amepiga ngoma na Busy akarudi hapa, tutajifunza kitu. Kama anapiga ngoma na Drake, tutajifunza kitu. Anapiga ngoma na wasanii wakubwa akina 69 au sio bana? Akina nani, tutajifunza. Lakini kwa mavazi hatuwezi kujifunza kuhusu mavazi kwa sababu mavazi hayana ikiwa yote kwenye mwili wa binadamu ya mtu. Sawa, ukivaa gunia umependeza. Kwa nini sisi wazee wetu walikuwa wamevaa nguo? Walikuwa wamevaa ngozi kipindi hicho, magunia, sawa, mabaka yale ya miti, si ndio bana? Yeah, na mpaka sasa hivi wapo wanaishi hivyo. Kwa hiyo tusidanganyane kwenye nguo, tunataka kazi. You know what I'm saying, my friend?
Wewe mwamba hapa hajafanya chochote.
Wewe umeona amefanya nini hapa? Nikuulize wewe PTV, kafanya kitu gani hapa? Mtanzania mpaka akasema yes, mwamba ameenda France amefanya kitu fulani. Wewe umetoka na nini hapa? Ndio na wewe ukanunua zile nguo vae, si ndio? Ndio umejifunza hicho. Eh? Achana ile koti, ile nguo ya kwanza ndio umejifunza nayo utakanunua, si ndio? Unauliza maswali gani wewe?
Mbona una jaziba?
Unanyuza maswali ya ajabu ajabu. Yaani mimi nijifunze nini kwenye nguo? Wangejifundisha watu kwenye nguo Mr Blue basi. Mr Blue alikuwa anavaa kinyamwezi. Wangejifundisha basi mpaka sasa hivi watu wangevaa ki blue blue ki blue blue. Mbona sasa hivi chali?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.